Mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha katika mfululizo wa masomo yanayosema Biblia iliyoota mabawa. Bado tupo kwenye kitabu cha Mwanzo, na hivyo kabla ya kuendelea na kipindi hiki nakukaribisha kwa ombi. Mungu Mwenyezi, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho tunapoendelea katika kipindi hiki Biblia iliyoota mabawa. Tunaomba Roho Mtakatifu atufunikize chini ya uvuli wa mbawa zake, ili Mungu wetu tupate kuelewa yale ambayo ulimuonyesha mtumishi wako Nabii Musa. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Basi mtazamaji wangu, tunapoanza kipindi hiki tuanze na wimbo unaosema Kweli yu mwaminifu.
Kweli yu mwaminifu Baba yetu, hakuna kizuizi chochote, hageuki ahadi za milele, tabia yake hata milele. We umwaminifu, we umwaminifu, kila siku naona rehema. Chochote nitakacho unanipa, we umwaminifu kwangu Bwana. Wakati wa kiangazi na mvua, jua, mwezi, nyota vyatangaza, pamoja na uumbaji watangaza fadhili zake hata milele. We umwaminifu, we umwaminifu, kila siku naona rehema. Chochote nitakacho unanipa, we umwaminifu kwangu Bwana. Msamaha wa dhambi pia amani, uwepo wako wafurahisha, nguvu za leo, tumaini la kesho, mibaraka yote nimepata. We umwaminifu, we umwaminifu, kila siku naona rehema. Chochote nitakacho unanipa, we umwaminifu kwangu Bwana. Kweli yu
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia iliyoota mabawa, na siku ya leo tunaanza na tukio la pili. Tumeshaongelea habari ya matukio makuu manne. Tukio la kwanza ni tukio la uumbaji. Mungu alitenganisha himaya nne, akaweka watawala wanne wanaoenda kwa mfumo wa makerubi. Himaya nne ni himaya ya majira. Kwa hiyo alitenganisha usiku na mchana, akaweka watawala ambao ni mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku. Yaani akamaanisha mwanga mdogo unatawala usiku ni mwezi na nyota, lakini mwanga mkubwa unaotawala mchana ni jua. Lakini tunaona siku ile ya pili akatenganisha maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, Akaweka na watawala wake, himaya ya bahari na himaya ya anga. Watawala wa baharini waliwekwa siku ya tano na ni samaki wa baharini, na watawala wa angani ni ndege wa angani. Bwana asifiwe sana. Lakini akatenganisha siku ya tatu bahari na nchi kavu, kisha kila mahali katika himaya hizo mbili akaweka uoto wa asili, na sasa akaweka watawala wa mimea siku ile ya sita, ambao ni wanyama wa nchi kavu pamoja na mwanadamu. Lakini mwanadamu yeye amepanda cheo kidogo, kwa sababu yeye anatawala wale walioumbwa siku ya tano na wale walioumbwa siku ile ya sita. Maana ameambiwa atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Kwa hiyo yeye makao makuu yake pale yako pwani, ndio ikulu ya Adamu, pwani ya Eden, bustani ya Eden, ambayo anatawala huku bahari, samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Alafu siku ile ya sita Mungu alipokamilisha kuumba akasema, tazama ni chema sana, kila alichokiumba ni chema sana. Ndipo sasa akatenganisha siku sita za kazi kwa ile siku ya saba ya pumziko, ambayo yeye mwenyewe sasa ndiye mtawala. Na ndio maana katika Agano Jipya Yesu anatuambia Sabato iliwekwa kwa ajili ya wanadamu, kwa utawala wa mwana wa Adamu. Anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, yaani yeye ni Adamu mkubwa zaidi, kwa sababu mwana wa Adamu ni mkubwa kuliko yule Adamu aliyeumbwa, maana mwana wa Adamu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo lengo la siku ile ya saba ni siku ambayo viumbe vyote vinamsujudia Muumbaji. Mziki mtakatifu unaimbwa kwa sababu viumbe vyote vimeshakamilika, na siku ya saba ni ya mapumziko. Tukaona pia katika kisa cha pili cha uumbaji, Mungu alitenganisha himaya kuu nne, na hizo himaya tunakuja kuona watawala baadaye. Hizo himaya zilitenganishwa kwa mto Pishoni, alafu mto Gihoni, alafu mto Hidekeli, alafu mto Frati. Lakini huko baadaye tunaona katika ukoo wa Nuhu, katika watoto wa Nuhu, maana tunaambiwa ya kwamba ule mto wa Gihoni ulizunguka nchi ya Havila. Ile nchi ya Havila ni bila shaka ni ukoo wa Shemu, ukoo wa kifalme. Alafu ule mto wa Gihoni, nimesema mto wa Pishoni ndio ulizunguka nchi ya Havila. Mto wa Gihoni ukazunguka nchi ya Kushi, na mto Hidekeli ulitokea huko mashariki na unaelekea magharibi, ambao wenyewe huko ndiko walikotoka wazao wa Yafeth, ambao nao walihama kutoka mashariki kwenda magharibi. Bwana asifiwe sana. Lakini ule mto wa Frati wenyewe tunaona ndio asili ya wazee wa imani. Nikisema wazee wa imani namaanisha ukianzia mzee Nuhu mwenyewe ambaye jina lake ni Pumziko. Kwa hiyo utaona visa hivi viwili vya uumbaji kilele chake ni pumziko. Mzee Nuhu yeye jina lake manake ni pumziko. Kwa hiyo na watoto wake wale, kila mmoja anawakilisha nafasi moja ya utawala wa makerubi. Shem ukoo wa kifalme, huko ndo Masihi atakaozaliwa. Ham ukoo wa kitumishi, ikiashiria pia Masihi ambaye atakuwa ni mtumishi. Lakini ukoo wa Yafeth, ukoo wa wenye hekima, ikiashiria kwamba huko ndio Masihi ambaye ni mwana wa Adam. Lakini pia kuna ukoo wa Nuhu mwenyewe ikiashiria pumziko, ambaye kuonyesha Masihi kama mwana wa Mungu, yaani mtawala wa wanadamu wote. Na huko ndiko wazee wa imani walikotokea. Hata Ibrahimu alitokea pembezoni katika Uri wa Kaldayo, ambayo ni karibu na mto Frati. Alikunywa maji ya Frati, walilima kwa kutumia maji ya Frati. Kwa hiyo tunaona kutenganisha na kuweka watawala. Lakini ukienda kwenye kisa cha gharika, au tuseme kisa cha anguko, katika kisa cha anguko ambayo ndio nitakwenda kuzungumzia leo, tutaona pia namba 4 inatawala. Kuna kazi kuu nne, na hizo kazi tuseme ni kazi ambazo Mungu aliziweka ili mwanadamu kutiisha dunia, kutiisha ulimwengu. Hizo kazi nne nitakwenda kuzibainisha leo, na wale ambao ni viongozi wakuu katika kazi hizo nne au wasimamizi katika kazi hizo nne. Ndio maana tunaona katika anguko mwanadamu sasa Mungu anamhusisha tena mwanadamu katika mradi wa kutiisha ulimwengu upya. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunaenda kuingia mara moja katika upande huo wa tukio kuu la pili ambalo ni anguko dhambini.
Na mwanadamu anapoanguka dhambini ni kisa hicho ambacho kinatawala kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hadi sura ya 5. Na tunaona ile kazi ambayo Adamu alishindwa, Masihi anaahidiwa kuja kukamilisha. Huyo Masihi anatangaza nini? Anatangaza vita. Na Masihi anakuja katika Mwanzo sura ya 3 fungu lile la 15. Ameahidiwa kwamba anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wake na uzao wake, wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo huyu ni Masihi ameahidiwa, anaendeleza ile vita ambayo Adamu alishindwa kwa kumsikiliza nyoka. Adamu na Hawa walijisalimisha kwa nyoka. Kwa hiyo sasa, pendwa mtazamaji wangu, tunaona hiyo vita Masihi anaichukulia seriously na ameahidiwa kwamba huyu Masihi ndiye uzao, ni uzao wa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Ndiye atakayekuja kutawala. Ndiye atakayekuja kufanya nini? Kutawala. Sasa kuna kazi kuu ngapi? Kuna kazi kuu 4. Na hizi kazi ni za kutiisha. Zote ni za kufanya nini? Ni za kutiisha. Na ahadi ya Mungu ya mkombozi kwa njia ya kafara ni kupewa haki kwa imani. Mungu alimpatia mwanadamu fursa ya kutawala vyote na kuvitiisha kama wakala wa Mungu, lakini alipewa nafasi ya uchaguzi wa ama kuendelea kuishi kwa kumwamini na kumtegemea Mungu ama kujitenga na Mungu na kutafuta kujitegemea. Hizo box mbili za kura za ndio au hapana yaliwekwa chini ya miti miwili. Ndio kwa serikali ya Mungu mti wa uzima, hapana kwa serikali ya Mungu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani mti wa uzima ni mti wa haki ya kuishi kwa imani ya Mungu muumbaji, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni sanduku la kupiga kura ya hapana kwa serikali ya Mungu na kutokuwa na imani na serikali ya Mungu, na hivyo wanadamu wanadai uhuru wao wa kujitegemea wenyewe. Na anguko la dhambi lilisababishwa na mwanadamu kushindwa kumtiisha nyoka mwerevu ambaye ilimnyang'anya mwanadamu haki ya kuishi, na huyo mwanadamu akakabiliwa na kifo. Kafara ya upatanisho ilihitajika kati yake na Mungu ili kupewa neema tena ya uzima. Hivyo kazi ya utiishaji ikaanza kwa njia ya kafara. Mtumishi wa ukombozi anaahidiwa ili kuja kupigana vita hivyo ya kutiisha wanyama wakali ambao Adamu aliwashindwa. Ndio tunaona Mwanzo, nimeshaisoma Mwanzo 3:15 anapoongelea habari ya vita kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, ni mwendelezo wa ule utiisho wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 tunaona jukumu la wanadamu. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke uzao, mkaijaze nchi na kuitiisha. Wakaijaze nchi na kufanya nini? Na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Kwa maana hiyo walitakiwa wawatishe hata nyoka, wawatishe wanyama wakali. Walikuwa ni mashujaa kwa niaba ya Mungu muumbaji. Lakini tunaona vita hivi sasa vinachukuliwa hatua ya juu. Mungu anaingilia kati kwa kumtuma kamanda wa mbinguni ambaye anaitwa uzao wa mwanamke. Hapo shetani aliogopa na hapo mwanadamu alipata matumaini, maana walijua tayari kuna mmoja ameingia katika jamii ya wanadamu ambaye sio wa kawaida. Huyo ndiye atakayeleta ushindi, ushindi kwa dhambi, ushindi kwa matatizo yote yaliyoletwa na dhambi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, tunaona vita hivyo vikiendelea, na sasa nitakukaribisha katika kipindi kingine, sehemu ya pili, uone vita hivi vitaendelezwaje na binadamu. Sasa tunapohitimisha, tusikie tena wimbo kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki. Tuangalie wimbo.
Bwana upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, wingu hili linanguruma, bandari si karibu. Hali yetu kufikiri, kwa nini kulala? Twafa Wokovu la hapana. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana, vyote pia vyamsikia. Tulia, tulia, vyote pia vyamsikia, hutulia.
Haleluya!
Bwana, nimezima moyo, hamu yanizidi tu, ninasumbuka roho yangu, uniokoe Bwana. Dhambi nyingi na uovu vitanizamisha, Bwana wangu upesi ni wewe utakayenitosha. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana, vyote pia vyamsikia. Tulia, tulia, vyote pia vyamsikia, hutulia.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona Bwana ndiye anayeweza kupambana na bahari. Bwana ndiye anayeweza kutuliza dhoruba, anaweza kukemea pepo zinapovuma. Mazingira, ukiona uumbaji, Mungu alivyoumba katika kisa cha uumbaji, Mungu alikuwa anatiisha mazingira, mazingira yaliyo hasimu kwa ajili ya mwanadamu, Mungu akatiisha. Na ndiyo maana hata Yesu alipokuja duniani ili kuonyesha kwamba ndiye yule aliyeahidiwa, alituliza pepo. Aliweza kutuliza pepo, akatuliza na mapepo, akatuliza bahari, akatuliza dhoruba. Yule ndiye muumbaji. Tukio lile la uumbaji lilikuwa limesimuliwa na Musa kama ni starehe ya Mungu muumbaji, kwa sababu Mungu anafanya bila wasiwasi, anakemea inakuwa, anatamka inakuwa, tofauti na ile miungu ya Mesopotamia ambayo inapambana inapambana, lakini huyu Mungu ni Mungu anayetawala vyote, anasema inakuwa. Na alipomaliza akastarehe katika hekalu la wakati, akastarehe katika hekalu la mahali, nafasi, spatio-temporal, katika hekalu la nafasi. Lakini sasa tunaona mwanadamu alipoanguka dhambini, ina maana nguvu za machafuko, chaos, zilikuja kupitia nyoka, nyoka wa machafuko. Huyo nyoka sasa ndio Mungu ameahidiwa kwamba atamleta mwanawe duniani. Huyo ndiye atakayekuja kumsaidia mwanadamu kutiisha mazingira. Tutaingia katika kipindi cha pili, tutaona mazingira yanatiishwaje. Tuombe. Mungu Mwenyezi, wema wako ni mkuu. Hakika umetuonyesha ya kwamba wewe ni shujaa wa malimwengu. Wewe ndiye muumbaji wetu. Wewe ndio unayeleta amani na furaha. Wewe ndio unayeleta, wewe mtuliza bahari. Tuliza maisha. Tuliza maisha mpendwa mtazamaji wangu. Tuliza maisha yangu mimi. Tuliza maisha ya wanadamu wote duniani. Wapate amani na utulivu kwako. Twaomba na kuamini kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Tunahitimisha kwa huo wimbo huo. Tunahitimisha kwa ubeti uliosalia wa huo wimbo.
Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini. Jua letu na linang'aa, Fika bandarini, ng'ambo ndiko nafuu. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kumiza chombo kilicho na Yesu Bwana, vyote pia vyamsikia. Tulia, tulia, vyote pia vyamsikia.